Mtu mzima Mayorkun kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Bana, ngoma hiyo inazidi kufanya poa sana ile kinoma noma kwenye all digital platform za kuuza muziki duniani. Hapa namaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, bila kusahau kule YouTube. Kwa upande wa audio, ngoma hii iliachiwa mnamo wiki moja iliyopita, mpaka this time ninavyokuambia ngoma hiyo tayari imeshapata streams za kutosha pale Boomplay, Audiomack na mitandao mingineyo, bila kusahau kule YouTube ambapo mpaka this time imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.1 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa video, ngoma hiyo imetoka rasmi mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 7 2021 na kupandishwa rasmi pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo mpaka this time imefikisha subscribers milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Kama utakumbuka kipindi ambapo audio ngoma hiyo ilipotoka official Kings Music kupitia ukurasa wao maalum wa lebo ya Kings Music walipostia kwamba ngoma hiyo imetrending zaidi ya nchi 16 pale katika mtandao wa Audiomack, ambapo kuna China, Brazili, Australia, Ujerumani, Ufaransa, Nigeria, Oman, Tanzania, Kenya na nchi zingine kibao. Hii ni dalili ya kwamba ngoma hiyo imepenya ile kinoma noma na kuwafikia watu wa mataifa mbali mbali. Of course unafahamu ya kwamba baada ya mtu mzima Official Alikiba kuweza kurelease video ngoma hiyo mnamo siku ya jana ya tarehe 30 ya mwezi wa 7 2021, of course imefanya maajabu mengi sana pale katika mtandao wa YouTube. Maajabu ya kwanza ambayo iliwekwa na ngoma hiyo kwa upande wa video ni kwamba ndani ya masaa 12 tu ilikuwa tayari imeshafikisha watazamaji milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube, lakini pia ndani ya masaa 24 ikawa tayari imeshatengeneza watazamaji milioni 1.4 pale katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikiwa ni ndani ya siku moja imefanikiwa kutengeneza watazamaji zaidi ya milioni 2 pale katika mtandao wa YouTube. So hayo ni baadhi ya maajabu tu machache ambayo yamewekwa na video ya ngoma hii ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba aliyomshirikisha mtu mzima Mayorkun kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni kwamba ngoma hii ya Jealous au video ya Jealous imeendelea kupewa airtime na vituo vikubwa vya habari duniani. Obvious, BBC ni miongoni mwa watu ambao tayari wameshaicheza video ngoma hii, lakini pia kuionyesha kupitia runinga zao za BBC. Lakini pia miongoni mwa kituo kingine kikubwa cha habari ambacho kimepa airtime video ya Jealous mpaka this time ni kituo cha CNN. Of course hakuna ambaye asiofahamu ukubwa wa kituo cha habari cha CNN. So CNN of course wamepatagi video ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba alomshirikisha Mayorkun kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So hiyo ndio good news ambayo mimi nimeona sopoa kama itapita bila kukusogeza wewe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport msanii Alikiba since way back, lakini pia umekuwa ukifurahishwa na hii back to back ya mtu mzima Official Alikiba ambayo aliahidi kwa mwaka huu wa 2021. Utakumbuka tu kipindi ambapo mwaka unaanza Alikiba aliweka wazi ya kwamba mwaka huu ni mwaka ambao yeye atarelease ngoma zake back to back, lakini pia atawapa mashabiki zake kile ambacho wao wamekuwa wakihitaji kwa miaka mingi ile kinoma noma. Na kama utakumbuka mwaka jana Alikiba alipiga kambi, not mwaka jana, mwaka huu Alikiba alipiga kambi pale Lagos nchini Nigeria, na kule alikaa kwa muda wa wiki mbili, na of course akiwa huko alipiga collab na wasanii mbalimbali. Miongoni mwa collab ambazo zimeshatoka ni collab yake na Mayorkun, lakini pia collab yake na mtu mzima Rudeboy, au sio? Lakini pia tegemeeni kupata kolabo yake akiwa amefanya ngoma na mtu mzima Patoranking. Tegemeeni kolabo yake na mtu mzima Mr Eazi, lakini pia tegemeeni kolabo yake nyingine akiwa amemshirikisha msanii Official Plays kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba right now, endeleeni kutembea vifua mbele kama Alikiba alivyoahidi ya kwamba mwaka huu ni mwaka ambao ye binafsi anazidi kufanya maajabu ile kinoma noma kwenye industry ya muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania. Mpaka this time tayari Release ngoma zake tatu na ngoma zote zimeshapiga watazamaji wengi sana pale katika mtandao wa YouTube. Kwa upande wa audio, kwa mfano kama King Sama, ngoma ya Ndombolo tayari imeshafikisha total streams zaidi ya milioni 1 pale katika mtandao wa Boomplay, lakini pia ngoma ya Saluti tayari imeshatengeneza watazamaji zaidi, not watazamaji, streams zaidi ya milioni 1 pale katika mtandao wa not Audiomack pale katika mtandao wa Boomplay. So good news ni kwamba ngoma hizi zote kwa ujumla zinazidi kupata streams za kutosha, lakini pia hata ukipita pale YouTube kwa upande wa video, ngoma hizi tayari zimeshapiga watazamaji wengi kwa muda mchache pale katika mtandao wa YouTube. Hii ni dhahiri ya kwamba Alikiba mwaka huu ni mwaka ambao yeye binafsi ameamua kuwazilishia watu ya kwamba anapokuwa ameamua kukaa kimya, sio kwamba hawezi kurelease ngoma zake back to back, lakini pia amekuwa tu ni kama anawapa ya time wasanii wengine waweze kushine, na anapoamua kurudi, of course amekuwa na kaba ile kinoma noma na kuwabana baadhi ya wasanii kushindwa kupenya. Na this time kumekuwa na ushindani mkubwa kati yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Tumeona wote kwa ujumla amekuwa akirelease ngoma zao back to back, na wote mwaka huu wanakuja na new album. So tukae mkawakula kusubiria album mpya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia tukae mkawakula kusubiria albamu mpya mtu mzima Official Alikiba, lakini pia tuangalie ni msanii gani ambaye unaamini kabisa atafanya makubwa, lakini pia albamu yake itauza ile kinoma noma kuliko mwenzake. Lakini habari njema ni kwamba video ya Jealous mtu mzima Official Alikiba mpaka this time inazidi kuwa tishio, inazidi kutengeneza namba kubwa sana pale katika mtandao wa YouTube, inazidi kuweka maajabu juu ya maajabu, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kabisa kama video ngoma hii ingefanya makubwa. Bana, wewe binafsi una mtazamo gani kuhusu kituo cha CNN kuicheza video ya ngoma ya Jealous mtu mzima Alikiba? Lakini pia sio tu ngoma hizo, Alikiba ameshapata ya time nyingi katika kituo cha CNN, wameshawahi kuionyesha video ya Lupela, mbele wameicheza video ya Ndombolo, lakini this time wameamua kuicheza au kuionyesha video ya Jealous. Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Ebana, bye bye, see you next time.